ODM, chama ambacho kimekuwa kikionekana kama nguzo ya demokrasia nchini, kinaendelea kukumbwa na msukosuko tangu kutangazwa kuondoka kwa Raila Odinga anayewania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.
To go and press the buzzer.
Baadhi ya wanachama wakiongozwa na mbunge wa Gem Elisha Ogembo sasa wanataka baadhi ya viongozi waondolewe, wakidai hawafuati msingi wa kidemokrasia wa chama hicho.
I saw the other day Osotsi has also joined that quadrum, plus Simba Arati. I want to remind all of them, they are just caretakers. There's been no election in ODM, and I believe when election is called, there'll be better Kenyans who believe in the democratic space created by ODM to take positions. If you are handpicked, please note that you are just a caretaker committee.
Mbunge huyo anasisitiza kuwa mustakabali wa chama unategemea nidhamu, akionya kuwa wale wanaopinga chama kushirikiana na serikali wana ajenda ya siri.
And Sifuna knows very well, if he doesn't become sober in the coming days, I'll be able to give evidence that he knows I have of why he's making the noise, what is remaining that is demanding to be given, where it was given, and who gave it. That should be able to come soon.
Wachambuzi wa siasa nao wanahoji kuwa mgogoro huo unatokana na ukosefu wa mwelekeo thabiti kuhusu msimamo wa chama dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
So the party will definitely head into headwinds. It will be difficult to tell whether it will survive. It may not disintegrate in these elections of 2027, but I find it difficult for the party to survive past 2027, especially without Raila Odinga at its helm.
Matamshi ya Odhiambo yanajiri wakati ambapo chama cha ODM kimeitisha kikao cha kamati kuu ya usimamizi kujadili migawanyiko na kuhusu msimamo wake kwa serikali ya Kenya Kwanza na maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Brian Mwai, K24.